Mwijaku amekuja kufunguka kuhusiana na namna ambavyo muda huu namna na skendo ambazo zinamuhusu Rushaynah kutokana na kile ambacho alichokisema kuhusiana na mahusiano ambayo Hamisa Mobetto alionayo muda huu ambayo ni ya yeye pamoja na Aziz Ki, si ndivyo? Sasa Mwijaku amekereka na hiki ambacho Rushaynah amekifanya na amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na namna ambavyo muda huu kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaibuka namna ambavyo Hamisa Mobetto amekifanya, yaani uamuzi ambao Hamisa Mobetto ameufanya. Kwa upande mwingine, watu mwingine wameona kwamba ni kama vile amekosea na amekurupuka na hakuna chochote kile ambacho Aziz Ki anaweza akakipata kutoka kwa Hamisa Mobetto, bali tu Hamisa Mobetto ameenda kwa ajili ya kufata maslahi binafsi na sio kwamba Hamisa Mobetto anaonekana akawa na mapenzi ya kweli kwa Aziz Ki. Na kutokana na hiki ambacho kinaendelea muda huu kwa hizi skendo ambazo Rushaynah amekuja kuzishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na maneno ambayo ameyasema kuhusiana na mahusiano yake ya mwanzo aliyokuwa nayo, na akaja kuunganisha doti na mahusiano ambayo anayo Hamisa Mobetto na Aziz Ki kwamba Hamisa Mobetto hakupaswa kabisa kuolewa na Aziz Ki kutokana na uzuri alionao, si ndivyo? Kwamba Aziz Ki kutokana na the way ambavyo alivyo hakudeserve kabisa kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Lakini Mwijaku alichokuja kugusia zaidi akaja kusema kwamba inabidi watu wakae mbali kabisa na mahusiano ambayo anayo Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka vizuri kwamba Mwijaku aliwahi kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba moja kati ya kitu ambacho alichokifanya ni kuwakutanisha kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, kwamba yeye ndo alikuwa ni kama muunganisha, yani tunasema yeye ndo aliunganisha ule uhusiano ambao uliopo muda huu mpaka kufikia kwenye engo ambayo muda huu walionayo, yani ya kufunga ndoa kabisa. Lakini alichokiasa zaidi Mwijaku ni kwamba watu inabidi wakae mbali kabisa na mahusiano ambayo yaliyopo muda huu au ndoa ambayo Hamisa Mobetto alionayo muda huu. Kama unavyojua kwamba ni kitambo sana Hamisa Mobetto hajawahi kufikia kwenye level ya kufunga ndoa kama alivyokuwa muda huu. Before alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na alikuja akazaa naye mtoto mmoja, lakini kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea hapa na pale kwamba mtoto ambaye Hamisa Mobetto alionaye kati ya yeye na Diamond Platnumz kwamba sio, yani kwamba sio damu ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz amekataa kabisa na walitaka kabisa kwenda kupima DNA ya kuthibitisha kwamba yule mtoto ni wa kwake au sio wa kwake. Baada ya hapo tukamuona Hamisa Mobetto akawa na mahusiano na msanii mkubwa kutoka nchini Marekani, namzungumzia Rick Ross, Rich Forever, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Akaja kuwa na mahusiano na mshikaji mmoja mfanyabiashara kutoka Senegal, lakini mahusiano yao yaliishia katikati. Sasa amekuja kupata bahati ya kufunga ndoa na Aziz Ki, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, na harusi yao ilikuwa ni almost ni mwezi uliopita, mwezi wa pili, lakini mpaka muda huu unaweza ukasema ndoa yao haijafika katika ile level ambayo watu wanaweza wakaanza kuweka kwamba yes, mahusiano yalikuwa serious ama hayakuwa serious. Sasa katikati tu amekuja kuingia mdudu ambaye kiukweli watu wamekuwa wanadoubt muda mwingi kwamba Rushaynah alichokifanya sio kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na mahusiano na Haji Manara, lakini mahusiano yao hayakuweza kuwa katika ile level kubwa, ilikuwa ya muda mchache tu, na Haji Manara akaja kumuoa mke wa pili, hivyo na hivyo, akaenda akaja akaachana. Sasa akaja akaongea maneno mengi kutokana na hizi clip ambazo zinaendelea sasa hivi na hizi message ambazo alizishia kuna ukurasa wake wa Instagram kwamba Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananuka mdomo. Sasa kutokana na hiko Mwijaku akaona kwamba na yeye anataka kuja kuharibu mahusiano ya mwenzie ambayo ukiangalia hata mwezi mmoja hajaweza kumaliza, si ndivyo? So wewe una ujumbe gani kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekuja kukishare, kuwakataza watu kuongea maneno mabaya kuhusiana na ndoa ambayo iliyopo sasa hivi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki? Achia ujumbe wako kuna ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV kwenye ukurasa wetu wa YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili uwe unapata habari na notification na kila kitu ambacho sisi tunakuwa tunakiweka mle ndani, na usisahau kumfollow Mr. Info JBZ kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.